Hello, hello guys, welcome again to my channel, and guys, thank you so much for always supporting me, and for my returning subscribers, thank you, thank you so much. So guys, today niko na amazing, amazing, beautiful woman from Saudi Arabia, ametoka Saudia. So mara mingi tumekuwa tukiongelelea Saudia, but of late hatujafanya story. So niko hapa na mgeni wangu, wacha nimkaribishe atupatie story. Karibu dadangu.
Thank you, thank you. Haya. Kwa majina naitwa Kefa Stella Nyakerario, those are my names. And I come from Kisii County, born in Kisii County. My village is Omoturmensi, Nyaura location. That's where I was born and that's where I come from. Yes.
Now, nani Stella, najua wewe umetoka Saudi. The first time maybe ulienda Saudi ilikuwa mwaka gani and how was the process? At least watu waelewe, pengine kuna watu wako hapa nje wanataka wa travel, hawajui mahali pa kuanzia.
Okay. Mimi my training was in 2019 December. Tulienda training in Nairobi, a school by the name Shemike in Limuru. Tukafanya training for 2 to 3 weeks. After training tukaenda ku process passport. Then in the year 2020, mwezi wa tatu, when we were to go sasa tuende corona, ile wakati wa corona. We traveled, yes, from Kenya tukafika Saudi Arabia, but unfortunately government ya Saudi ikasema we cannot enter there due to COVID-19. So we came back again to Kenya. After coming back again to Kenya, we stayed like for 7 to 8 months. Then we went back again, tukarudi ofisi. We went for checkups, medical and everything. Then we traveled in 2020. Yes, 2020 November, December, we had already left the country. Yes.
Now, mara mingi tumeona kwa mtandao watu wakiogopa kutravel to Saudia. Hii 2019 2020, hii ni time ambayo watu walikuwa wanaogopa, watu wanakufia pale sana. Wewe kama Stella, hukuogopa?
Obvious, lazima uogope because people always insert fear in you. At the time unasema tu hivi naenda Saudi Arabia, the first thing utaambiwa, ah, naenda Saudi Arabia huko utapata maumbwa, huko utaenda kuteswa, utakufia huko. There's always a negativity in anything you do. But at the end of the day, even if there is all this negativity, you are the one who knows what you want in life. Eh? Hapa Kenya there is no job. You'll have to hustle. So you only put God first. You tell God, I've come before you and I want to go and look for some green pasture. So my life I've left it unto you. Unamwachia Mungu kila kitu, unamwambia let me do my part and he'll do his part, he'll do the rest. Yeah, that is it.
Na hivyo ndivyo uliamua ukachomoka ukaenda Saudi.
Yeah, na hivyo ndio niliamua nikachomoka huyo mimi Saudi Arabia.
Now Saudi umekaa for how long?
I just stayed for 2 years, my contract of 2 years.
2 years.
Yes.
And now tell us, wakati ulifika pale, the reception, umefika pale hivyo wengi hawajuangi reception vile bosi wako alikuwa, na utuambie, je, huyu bosi wako mwenye umemaliza 2 years ni yeye peke yake ama pia umezunguka manyumba?
Okay. Mimi at the moment I went to Saudi Arabia, vile tulifika at the airport, you are being received by those people of the office there. They are using your pictures, they have your pictures, eh? Na zile uniform nakwanga umevaa t-shirt vile zimeandikwa, kama you are from one office wanawapeleka tu kando, then you are taken to one room. So it depends with how your boss atakukuja. Like mi nilikaa for 3 days hivi, tulikaa 3 days, wengine tulilala hiyo usiku, kesho yao wakakujiwa, mi nikakujiwa the next day. After that tukaenda tukafika kwa nyumba. Yeah, after kufika kwa nyumba ndio nikaambiwa this is where you'll be working. That's how it started.
So umekaa kwa hiyo nyumba ambako umemaliza 2 years?
Yes, nikaa kwa hiyo nyumba nikamaliza 2 years, but there were some few challenges and my boss in the middle of the contract, my boss passed on.
Now ningependa utuelezee zile challenges wewe kama Stella ulipitia.
Okay, at first there were no, I can't say, I can't complain and I can't lie that I had so many challenges until my boss passed on. That's when I can say I started seeing some few changes, some few challenges, yeah. Because when my boss was there, if it's a network, he's the one who used to buy for me bundles, everything, if it's sanitary towels, anything, those things for using, alikuwa ananibuyia, siwezi kataa, I can't lie. Yes, but immediately my boss alikufa, changes started coming. Wale unaenda kuambia maybe you want something, anakuambia mafi flus, yani there's no money. Yeah, they started changing behavior. Yeah, that's how it went.
So yani tuseme yani kuna watu wanaishi vizuri Saudia. Wacha tuache hizi mambo eti oh, watu wanateswa, sio wote wanateswa.
Yeah, exactly. As we always say, every inakuangaje, every person has got his or her own characteristics. And out of 100%, you can't tell me that huwezi pata 3% out of that 100 wenye ni wazuri. People have stayed in Saudi Arabia even for 10 years. People are working, mtu anafanya kazi tena anarudi. Ni kama Kenya, unaweza enda tu ufanye kazi Nairobi, upate mdosi mbaya. It's your home country but anakutesa. That's the same case, eh? But in Saudi, mostly we always see most of them are, we can say most of them are not good, but there is a small, yes, a small percentage, kuna wale wazuri.
There are few who are good.
Yes.
Now tuseme wewe umemaliza 2 years vizuri. Do you think the 2 years you are proud of it? Uko proud?
Okay, before that, I want to tell people the story of my boss passing and how he came to Kenya. That's why we are forgotten.
No, hapo najua tutakuja hapo. Kuna sababu nimekuulizia, yani as in 2 years umekaa Saudi.
Okay, oh, so
Najua ulikuwa unalipwa mshahara. Hiyo yani wewe unafurahia mwenyewe kuna kitu umefanya unaweza jivunia.
Yes. At the end of the day, here in Kenya, mtu ukipata 5,000 per month, that is the highest umepata, tuseme kwa hii kazi ya nyumba, you see. And huko ukienda, unajua as long as umejipanga vizuri, you have to be proud. And in everything, I always say, thank God for everything. Because kuna mtu anataka kupata hiyo 25 yako ama hiyo 20, of which afanyi nini, apati.
Haipati.
Yes. Napata somebody is struggling to get even 3,000, you see. So as long as you are getting that 25 of yours and you manage it, even if you make just a small, even if it's a latrine and a bathroom, you'll always be proud. When you are passing, you just know this came from my hard work of Saudi Arabia. Yes, I can't say I don't have anything to be proud of, but I personally, as Stella, I have something that I will always say, this one, I worked in Saudi Arabia, and this one, I'm proud of it.
Wow, you know what? Today is the first interview. Even my viewers, I know they are going to be happy. Mara mingi wamekuwa wakisikia, oh, mimi nilikuja sikupata pesa nini. That's why nimekuulizia hiyo swali ndio watu wajue kwamba kuna vile unaweza jipanga vizuri na ufanye something worthy.
Oh. Yes. Mimi, I can't lie.
So,
Everything of mine is okay. I'm okay. Yeah, everything is okay.
Now another question ambapo tunapatanga challenges kwa wasichana wetu. Were you sending your money to your parents?
Yes, exactly. Kwanza, yes.
Na umezipata tu wamekuwekea?
Yes, yes. Everything. At the end of the day, my parents are the ones who took care of me, you see. And me, I didn't see a big deal of sending them the money because my M-Pesa was not working. And at that moment, I had not opened any account, you see, because I wasn't sure tutaenda because unaona that duration was long.
Yeah, long.
So the time tunashtukiwa we go, I did not open any account. My money I used to send to my parents, and it's safe where it is. I'm proud it is safe.
Hey, wazazi wa Stella, they salute you guys.
I can't complain.
Now Stella, hizo important questions I think nimemaliza. Zenye sijaulizia tutaulizia hapo kwa comment section. Stella atakuwa akipita hapo akituelezea.
Yes.
Now Stella, nataka tuende kwa another story. Ulijipata aje Kenya?
Okay. Kenya, after I've worked in Saudi Arabia for 1 year, 6 months, my boss passed on. After my boss passing on, I had to go back to the office. Ndio nijue what next. Tukaenda ofisi, we went to immigration office za Saudi Arabia. Tukafika huko, the first thing tuliomba is the death certificate ya boss na my ID. The moment wanachukua your ID wakiweka, they see everything. Yeah, so wakaona, wakaniuliza, do you want to start the contract ama upewe final exit uende nyumbani? Because wenye nilikuwa nafanyia kazi, they had already spoken to the office, they changed me to start a new contract na nikuwe na boss mgeni sasa kwa either of the brother or the mother ndio akuwe boss wangu. I told them I'm not starting any contract. Is either you release me, I go back home, or I finish this few 6 months remaining, I go back home. The person in the office that we found was in charge akaelezea wale, because they don't understand English. Akawaelezea vile aliwaelezea, akakubali. They said it's okay, We'll let her come back and take her exit after she has finished those months. Tukarudi kwa nyumba. So there it started. Chakula became an issue, but me, I used to take zile zao I used to take. Nikipata saa zile unapanga, you just take. But kitu kama maziwa, ukiambiwa kununulia those things, they tell you ni pesa mingi. So the time wanafanya shopping, you just take. So ikafika now the last month for me to travel. Huyo my brother's boss akanitumia text WhatsApp, akaniambia, "You have one month remaining to go back to Kenya." I told him it's okay, then give me my exit plus you cut for me the ticket for me to go back home. Kaniambia is okay. Tukamaliza, tukaenda shopping. I bought what I bought. I came back. So now the problem came here where wamenibukia ticket. Ticket wamebook has 7 kgs peke yake. Out of those 7 kgs, bags nilikuwa nazo was almost 45 kgs. Tumefika, tumeenda airport, I don't have exit, I don't have re-entry, sina corona certificate, I don't have anything. I was just taken, nilienda tu na passport yangu na mizigo zangu. Tukafika airport. Vile tulifika airport, the first thing niliomba ni certificate ya corona, juu they always ask you umedungwa. Kama hujadungwa the three vaccines, you give out corona test. Nikamwambia sijadungwa, nilimedungwa but sina certificate. Wakatuomba my ID, ilikuwa kwa simu, nikawatumia. They checked, wakaniphotocopia the certificate. After there, there's a QR code wakanipea. Now the problem reached pa mzigo huko mbele, umefika mzigo, it's over. Over, yani over the kgs walikuwa wamebook. Ndege walikuwa wamebook just 7 kg, the carry on bag. I have almost 45 kgs.
We?
Nikaambiwa enda na hiyo ya 7 kgs mbili, warudi nazo. Huyo bosi akaanza, huyo mwanaume mwenye tulikuwa naye akaanza kusema, "Oh, tutakutumia na gari." And I was like, "You send me my luggage na gari? I've worked for you 2 years, but you don't want to pay me back. I go back home." Wakakataa kusikia. Nikamwambia my brother, I was communicating with my brother that time nikiwa airport. My brother akaniambia juu wamekataa na au kutuambia mapema zingelipiwa, we just leave it there, mizigo utafika Kenya you'll buy another one. Kaambia is okay. Nikaacha, nikaenda na hizo na the carry on bag ya 7 kg. Kufika sasa the final stage ya kuenda kwa ndege, I don't have my passport. Vile iliskaniwa, there is no exit, no re-entry. I was told, "You have nothing, go back home."
So you had to go back.
I Yeah, but lazima usikie vibaya. Nilisikia vibaya, nililia, nikalia. I called them. I told them, when you mlibook ndege, there's nothing. Then the one who booked akaanza kuniambia, "I'm sorry, I didn't know." Okay, mimi nikamwambia basi mnikujie. Wakakuja wakanichukua. Tukafika, tukaenda kwa brother yake who was near the airport. Nikalala. Kesho yake sister yake akaniambia ati sisi hatuna pesa ya kukulipia, ati mzigo zako ni expensive na hatuna pesa za kukulipia. You'll have to work 3 more months ndio tukulipie. I told them I'm not working 3 more months because contract yangu imefanya nini? Imeisha.
Imeisha.
Hatujaandikishana na nyinyi mahali. I want to go back home. Kaambia, the only thing you'll do, just give me final exit basi mi nifanye nini, niende nyumbani. Final exit ikakuwa stress, unawaambia leo, anakuambia kesho, unawaambia leo, anakuambia kesho. Tukaenda kwa ofisi, tukafika ofisi, unapewa some Arabic papers you're told to sign, but as for me, there's nothing I signed in Arabic. If it's not in English, I'm not signing. Yes, because at the end of the day I'll sign something I don't understand. I have to understand what I'm signing. Yes, because at the moment I sign, my fingerprints will be taken. And my fingerprints will remain in that paper. And that paper, they will stamp it and leave it in the office. I've done all that. I've not understood what I've signed. Nirudi nipate shida. When we'll go back there, who will I blame? Nobody.
Nobody.
Because I didn't ask. So mi nikaambia at first, the first one yenye walikuwa wamenipea ilikuwa imeandikwa I start contract mpya ya 2 more years. Nikawakataza. Wakanipea hiyo ya pili.
Ya pili ilikuwa imeandikwa I should be given my final exit because boss wangu alikufa. Kwanza vile boss wangu alikufa, I was to go back home ama nianze contract na boss mwingine.
Immediately.
Yes, immediately. So mi nikawambia the problem was not me, the problem was the people I was working for. Walifanya nini? Walikataa. So tukatembea tembea like for 2 to 3 weeks. Yes, 2 to 3 weeks unatembea natembea. I was speaking to one mother by the name Deborah Nyanchoka, mom, the lucky mom Deborah Nyanchoka. My brother spoke to her, she helped me. Yeye ndiye alikuwa ananisaidia, ananiuliza, "Did they help you?" Namwambia leo hapana. Niambia, "Don't worry, watakufanyia hivyo." Yes, tukatembea tukatembea. At the end of the day now, hiyo siku ya mwisho on Monday tukaenda. After umewapea kila kitu, now the only thing unaenda, kuna app unatumia kwanza inaitwa Absher. Wewe wanaenda wanaangalia kama you have any case. Unaenda unaweka vidole zako zote. If kuna kesi bado mnafanya nini?
Unaanza.
Mnaongea, yes. So hiyo yangu ikaandikwa like a case juu boss amekufa. Tukawekwa in a meeting of three. Huyo now let me call him boss juu ule mwingine alikuwa ashakufa. Huyo boss, mimi na the office. Wakaulizwa, wakaambiwa the girl amemaliza contract yake, first mmemweka hapa illegally. I don't have any contract. In case of anything, I don't have any contract. Hatujaongea na mtu, hatujasign mahali popote that I've added some more days in their house. Kaambiwa now give her final exit aende kwao. Akaulizwa, why don't you want to pay for her the ticket? Wakasema sisi hatuna pesa and sisi hatukuwa boss wake. The manager asked me, do you have money to pay the ticket or how? Nikamwambia there is no problem, my family back at home will do the process, I'll go back home. The only thing I want is my exit. Wakaambiwa then tomorrow go get her exit aende kwao. Tomorrow ikakuwa tomorrow, wanakupeleka kesho, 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 but finally
But still you are working.
Yes, you have to work. Huwezi kaa kwa Maarabu hivyo. Yeah, but sasa wakafika limit ya chakula, nakupea lunch peke yake.
What?
Lunch na hiyo ujue is just a spoon of rice. Yes. Yeah, nakupea hivyo. So ikafika Monday, tukaenda that last day now tukaenda. Na si kitu kubwa yenye wana struggle kukupeleka. No, just your phone number plus the passport. Wanakuambia, wanakutumia, wanakuambia Stella Kefa has been issued final exit, you are free to leave this country. Hivyo tu, na wanaandika hiyo visa kwa passport yako, mnamalizana. That's how it went.
Yaani hiyo kitu ndio kidogo hivyo walikuwa wamekuweka for that long.
Yes, hiyo tu kidogo. Yes, that is it. Hiyo tu kidogo. Yeah. Ni hivyo vile wanimaliza hivyo, I called back home. Nikamwambia nimemaliziwa, mnaweza nibukia ticket. I was booked ticket that same day, nika travel kesho yake. But I traveled 3 days. Nikapitia penye nilikuwa. Nikapanda from Shajar, no, Shajar ni nikapanda 3, nikapanda from
Dammam ama Jeddah?
No. Nimesahau, but the place I was first, nilipanda kutoka huko ndo nikaenda Jeddah. Nilipanda to Riyadh and then to Jeddah.
Oh, ndio ukakuja Sharjah.
Eh, yes, Kenya ndio nikakuja No, me I didn't pass through Dubai or any other place.
Kenya.
I was just rotating in Saudi. Yes, that's how it went. I thank God. I thank everybody who helped me. I'm back home safe and sound. I thank God.
You thank God.
Yes.
But at least wewe is it you may experience the negativity ile mingi vile.
No, siwezi danganya juu sijai chapwa. I've never been harassed, anything. No.
Labda pengine kuna mtazamaji anakutazama pale, labda msichana anapanga kwenda Saudi, unaweza penda kumwambia nini?
Saudi, if they are willing to go, first of all know that you are going to work. Unaenda kufanya nini? Kufanya kazi. Go there with a positive mind. Don't always go there with that negative ati nikienda huko sijui nitapata hizo. The only thing nakumbuka I used to be told, utaenda upate maumbo, utaenda ufanye no. Go there, carry yourself, do your work. Now the only thing I'll tell people, ukifika mahali upate the place is not good, usikae ati unavumilia. Na mtu asikudanganye ukemboi. Mtu asikudanganye utoroke kutoka kwa contract uende nje. Hapana. Kama imeshindikana, go back to the office because utakemboi, yes, utafika huko upate boss wako amekuwekea kesi. Who will Take you out of Saudi Arabia to Kenya. Unajua wengi wetu unapata mtu unapigia wazazi simu, uambie ulikuwa Kemboi, uambie ulikuwa umefanyiwa nini. Wazazi wanakuwa tu na stress. Kama unaenda Saudi Arabia, just go and work. Put God first in everything you do. Have a positive mind. In case of anything, just contact watu ni wengi. Debra Mom is there. Cyprian is there. Anybody you find online, you see this one can help me. Just try telling her, my sister here and here, I have a problem. Please, if you can be able to help me, help me and I'll appreciate. We are all human. Mtu hawezi kataa kukusaidia, atakusaidia and you will move forward.
Na kuna kitu ningependa watazamaji wajue. Wewe vile umekaa pale, umemaliza 2 years.
Yes.
Au watu tabia zao na mfanyikazi. Unafaa umsome tabia zao kwanza ama wakusome wewe?
Hapana, huko usikubali wakusome kwanza, wasome wao kwanza. Yes, juu wakikusoma wakijua vile uko, they tend to take you like a slave. Kwanza wakijua we ni mpole ama you try acting good. No, huko aenda fanya kazi yako, ukimaliza kazi yako go to your room. Yes, that's it.
Na hii kuambiwa Wakenya mko vichwa ngumu.
Hiyo wamezoea. Hiyo wamezoea kuambiwa unanuka, that is something that which is obvious.
Na kutusiwa.
Sasa hiyo hata unaona hata kwanza ile time anakutusi unampita. Hata msirudishane na unajua wale watu they are fast in fighting. Yes, wale wako na mkono
Rahisi sana
juu utapata umemjibiza, amekugonga. Yes.
Huwa wanasema tunaelekea kumaliza, eti hao Waarabu wanakuanga na bunduki, vitu fani fani kwa nyumba. Wewe personally
Those are their things. Why do you interfere with people's things? Mi nilikuwa naziona hadi nasongesha. Why interfere with people's things? You know, ni kama hapa vile tunasemanga kila mtu akona kama ni pet yake huwezi jua. Unaweza enda kwa nyumba ya mtu upate amekwambia don't enter this room. Wewe na kichwa yako ya Mkenya lazima unaenda huko kufanya nini? You have been told don't enter this room. Achana nayo hivyo. Ione kama police station, achana nayo. Vitu za wenyewe ati kuguzaguza ama kuchukua nguo za madamu unaenda kufanyia TikTok ama anything, no. Vitu zao leave them alone. Wale ni watu most of them wako na CCTV kwa nyumba. Mtu atakuangalia, atakupima. At the end of the day akilipuka, wewe ndio utaumia. Yes, wewe ndio utaumia. Wewe ukipata vitu zao huko, as long as hazijakuguza, hazijakufanyia chochote, leave them there. Yes.
Now, kuna hii mjadala ilikuwa imeanza Saudi ifungwe. Wewe personally uko na maoni yapi?
Mimi sisemi ifungwe. I'm saying this, the government of Kenya, the embassy in Saudi Arabia, Juma, abadilishwe. They put people there who know that these are our sisters from Kenya. They have come to search for green pastures. They have their own rights and they should be protected. That is it. Because at the end of the day, hata wakifunga huku Kenya, there are no jobs here. Yes. People want to go and find their own money. People want to find green pasture. Sasa hata mkisema Saudi Arabia ifungwe, yes, tuseme imefungwa. It will be closed, eh? After imefungwa, I'm sure over 1,000 and thousand ladies watakuwa nje. Ukienda Kenya, hakuna jobs. Yes, people will suffer. So instead of closing, let them look for better measurements, better measuring ways of how to protect us, of how to protect the workers working in Saudi Arabia. Yes, that's the only thing that they can do. Yes.
Wow, very nice. So guys, I think you have enjoyed. Kama kuna kitu pengine nimesahau kuulizia, hapo kwa comment section tuulizie na Stella ako ready kutujibu sisi wote. So kutoka kwangu sina mengi ya kusema, nasema kwa heri, tuonane.
I also say thank you for listening to me till another time. Bye.